Hatujahamishwa katika dunia hii, tusikae ovyo, tupange malengo, malengo ya maisha. Maisha bila malengo, mwisho yatakulemea. Pasipo malengo, mwisho utasema nimechoka kuishi. Muda mwingi wapotea kwa kuwa hakuna mipango yenye malengo. Wengi hupata hasara kwa kuwa hakuna mipango yenye malengo. Muda wa kazi, fanya kazi, ufanye kazi, usicheze, usicheze. Muda wa kazi, muda wa shule, nenda soma, nenda kasome, nenda soma, ukamate, mkamate huyo elimu, kamate muda wa ibada, wa ibada, uheshimu, utapata baraka zote za mbingu. Bwana alipomaliza kumuumba mwanadamu, hakumwacha ovyo pasipo malengo, malengo ya maisha. Yeye Bwana anajua mwili ukifanya kazi, ndipo utakuwa nayo afya njema, huchoshwi na maisha. Muda mwingi wapotea kwa kuwa hakuna mipango yenye malengo. Wengi hupata hasara kwa kuwa hakuna mipango yenye malengo. Muda wa kazi, fanya kazi, ufanye kazi, usicheze, usicheze. Muda wa kazi, fanya kazi, muda wa shule, nenda soma, nenda kasome, nenda soma, ukamate, mkamate huyo elimu, kamate muda wa ibada, wa ibada, uheshimu, utapata baraka zote za mbingu. Amri ya Bwana Mungu inasema wazi wazi, fanya kazi zako hizo siku sita, ukabili maisha. Ukivunja amri hii na kuishi kwa uvivu, utahangaika, utachanganyikiwa, utashindwa maisha. Muda mwingi wapotea kwa kuwa hakuna mipango yenye malengo. Wengi hupata hasara kwa kuwa hakuna